Baba wa mbinguni wa kuabudu. Haleluya. Hakuna mwingine wa kuabudu ila Jehova. Nimetembea kote sijaona. Mimi nimetembea, sioni mwingine mimi wa kuabudu ila ni wewe Bwana uliye juu. Mimi sioni wa kuabudu ila ni wewe Bwana uliye juu. Mimi nimetembea milima na mabonde, sijaona wa kuabudiwa ndani ya bahari, hata nchi kavu mama, mimi sijaona wa kuabudiwa, mimi sioni, sioni wa kuabudu Bwana uliye juu. Oh, mimi sioni oh, wa kuabudu Baba, ila ni wewe Bwana uliye juu. Oh, mimi sioni. Sijui wewe unaona nani wa kuabudu mchana wa leo, lakini mimi nataka nikuambie sioni mwingine wa kuabudu ila ni wewe Jehova uliye juu. Mimi nimetembea milima na mabonde, sijaona wa kuabudiwa ndani ya bahari, hata nchi kavu mama, mimi sijaona wa kuabudiwa, mimi sioni. Mimi sijui unaona nani wa kuabudu mchana wa leo. Mimi sijui unamwona nani utakaye mwabudu, ila tu ni Jehova Mungu. Oh, mimi sioni, mimi sioni wa kuabudiwa ni wewe Yesu, ila ni wewe Bwana uliye juu. Oh, mimi sioni oh, wa kuabudu ila ni wewe Bwana uliye juu. Oh, mimi sioni, haleluya, wa kuabudu. Inua kinywa chako na umwabudu Bwana, umwambie ya kwamba yeye ndiye anastahili kuabudiwa, ya kwamba miungu yote ni bure. Hakuna aliye Mungu mwaminifu kama El Shaddai. Hakuna aliye Mungu wa kuabudu kama Jehova. Chukua nafasi hii uinulie Bwana sauti, ukimwambia anastahili kuabudiwa, ukimwambia anastahili kupewa utukufu wote, maana hakuna kama yeye. Tunakuabudu Jehova, tunakuinua Bwana. Duniani nzima hakuna mwingine ila ni wewe tu Jehova. Nimetembea kila sehemu Bwana, sijaona Mungu mwaminifu kama wewe, Mungu ambaye anatupenda, Mungu ambaye anatujali, ila ni wewe Jehova uliye juu. Oh, haleluya.
Kama huu hakuna mwingine wa kuweka tumaini ndani ila ni wewe Jehova. Kila siku, kila saa, mwaminifu Bwana. Kila siku, kila saa, mwaminifu Bwana, kila siku, oh, kila wakati Baba yangu. Baba wewe ni mwaminifu. Kila siku, oh, na kila saa, wewe ni mwaminifu Baba wa mbinguni. Asante Yesu. Kila siku, kila saa, oh, haleluya, wewe ni mwaminifu hata wakati wa korona kama huu. Kila siku, kila saa, oh yes Lord, mwaminifu Bwana, kila siku, kila saa, mwaminifu Bwana, Baba, kwa sababu ni zako wewe, unastahili zote Baba wa mbinguni. Tunakukaribisha Mfalme mwema, ukachukua usukani katika service hii ya pili Mfalme, ukatende upendavyo, ukatembee Mfalme Baba, ukaponye walio wagonjwa, ukainue walio chini, kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Ni asante Bwana. Kila mmoja mpe Bwana sifa na kusema anastahili katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Hakika zote ni za Bwana katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, zako Bwana.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwema na ni mwaminifu. Tunapolisujudu jina lake takatifu na kumpa sifa akiwa katika mahali pake patakatifu katika kiti cha enzi, tunapomsifu na kumuinua, napenda ukaweze kuona nafasi ya kumuimbia Bwana tunapomsifu, tunapomtukuza, tunaposema apokee sifa milele na milele. Twakusifu ni wimbo ambao twaenda kumsifu Bwana nao, na ningependa tukaweke mikono yetu pamoja tunapopiga makofi na kumshangilia Bwana na tunapojiandaa katika hali ya kumtukuza Bwana. Makofi, makofi mahali popote ulipo. Makofi mahali popote ulipo. Tunamshangilia Bwana, mtetezi wetu, anayetufahamu, atuelewaye, anayetembea nasi kila mara.
Haleluya, asante Yesu. Baba wa mbinguni.
Twakusifu, twakusifu, twakusifu Mungu mwenye nguvu, hauna mwanzo wala mwisho, Mungu wetu sifiwe. Twakusifu, twakusifu, twakusifu Mungu mwenye nguvu, hauna mwanzo wala mwisho, Mungu wetu si. Twakusifu, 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 twakusifu Mungu mwenye nguvu, hauna mwanzo, hauna wala mwisho, wala mwisho, Mungu wetu, Mungu wetu si. Twakusifu, twakusifu, twakusifu Mungu wetu, Mungu wetu, Mungu mwenye nguvu, hauna mwanzo, hauna wala mwisho, wala Mungu wetu, Mungu wetu. Twakusifu, twakusifu, twakusifu Mungu mwenye nguvu, hauna mwanzo wala mwisho, Mungu wetu sifiwe. Twakusifu, twakusifu, twakusifu Mungu mwenye enzi, hauna mwanzo wala mwisho, Mungu wetu si. Twakusifu, twakusifu, twakusifu Mungu wetu, Mungu sifu Mungu mwenye nguvu, hauna mwanzo, hauna wala mwisho, wala Mungu wetu, Mungu wetu. Sifa kwako pokea, pokea, sifa kwako pokea, sifa utukufu pokea, pokea Bwana, pokea, pokea, twakusifu, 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 twakusifu Mungu mwenye nguvu, hauna mwanzo wala mwisho, Mungu wetu sifiwe. Twakuinua, twakuinua, twakuinua Mungu mwenye uwezo, hauna mwanzo wala mwisho, twakupa utukufu, twakusifu, twakusifu, twakusifu Mungu wetu, twakusifu Mungu mwenye nguvu, Vyetu tunamshangilia kwa maana palipo na kumsifu Bwana kuna kupata ushindi katika yote ambayo tunakumbana nayo. Sifa ni kwako, pokea, pokea na utukufu, pokea, pokea. Sifa ni kwako, pokea, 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 pokea. Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni nani? Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Oh, wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni nani? Sema wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Oh, wa kupewa sifa ni nani we? Yesu we. Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Mungu wa baraka, Mungu wa miujiza, Mungu mwenye uponyaji, anayebariki, anayeinua, anayefungua, anayetutafuta, Yesu we. Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu we.
Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Mwenye sifa ni nani? Ni Yesu pekee.
Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Mungu wa baraka, Mungu wa miujiza, Mungu mwenye kuinua, mwenye kufungua, mwenye kuokoa. Twampa sifa, astahili heshima, astahili utukufu. Haya makofi mahali ulipo. Tumpe sifa Mungu kwa sababu anastahili. Sifa na utukufu hakika ni zake Bwana. Wangapi wanakubaliana nami sifa na utukufu ni zake Bwana? Tupige kelele kwake Yesu. Sifa na utukufu ni zako wewe Mungu wangu.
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 Sifa utukufu ni zako Mungu wangu wewe.
Sifa na utukufu ni zako wewe Mungu wangu.
Hizo sifa za buma, za buma, hizo sifa popote za buma, mashariki za buma, magharibi za buma, huku za buma, kaskazini za buma, pande zote sifa, sifa zako, sifa, sifa zako za buma, za buma, za buma.
Zabuma,
Haya, twende. Sifa zako, sifa, hizo sifa za pande zote, wastahili sifa, hizo sifa, hizo sifa, hizo sifa za buma. Hakika sifa zinavuma, sababu Mungu wetu anatujali. Ni Mungu ambaye anastahili sifa na utukufu na heshima, kwa maana ni zake. Tunakuabudu Mungu, tunasema ni asante kwa sababu wewe ni mwema. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Nataka kukiri ya kwamba wewe ni mwema, mfalme mwema. Nataka kukiri wewe ni mwema. Tunataka kukiri wewe ni mwema. Tunapoenda hata kupata nafasi ya kuomba katika nafasi hii, tuinue sauti zetu, tufungue mioyo yetu kwake Bwana, tunapomwabudu kwa jinsi alivyo, kumwambia yeye ni mwaminifu, yeye ni mwema, yeye anatupenda, yeye ni mwenye kusimama na ahadi zake, yeye ni Mungu ambaye anatujali, ambaye huponya maisha yetu. Mfalme mwema,
Hakika kweli Bwana.
mwaminifu,
Kweli Jehova, wewe ni mwaminifu.
Baba weza yote, una nguvu, haushindwi.
Utukufu. Mfalme mwema, mfalme mwema, mwaminifu, mwaminifu, wewe Baba, Baba muweza yote, weza yote, wewe una nguvu, una nguvu, hakuna linalokushinda, ushindwi, haushi. Pokea, pokea, pokea utukufu Bwana. Mfalme mwema, mfalme mwema, mwaminifu, mwaminifu, wewe Baba mweza, Baba weza yote, weza yote, una nguvu, una nguvu, hakuna linalokushinda, ushindwi, haushindwi. Pokea, pokea utukufu Baba, twakupa, twakupa heshima na sifa, na sifa zote. Ewe Mungu, ewe Mungu umetukuka. Baba, twakupa sifa, twakupa heshima na sifa, sifa zote. Ewe Mungu, ewe Mungu Baba, twakupa sifa, twakupa heshima, heshima na sifa, na sifa zote.
Asante Yesu.
Ewe Mungu, umetukuka. Ewe Mungu, ewe Mungu, ewe Mungu, ewe Mungu umetukuka. Ewe Mungu umetukuka. Ewe Mungu umetukuka. Wewe Mungu wetu umetukuka. Ewe Mungu umetukuka. Ewe Mungu wetu umetukuka. Ewe Mungu
Umetukuka mwana wa Mungu.
Hakika Mungu wetu umetukuka ukiwa katika kiti chako cha enzi. Wastahili heshima na sifa, wastahili kuabudiwa na kuinuliwa, kwa maana umetenda makuu katika maisha yetu. Umekuwa Mungu mwaminifu wa kutembea nasi katika juma. Tunalisujudu jina lako takatifu kwa sababu wewe ni Mungu unayetujali. Wewe ni Mungu ambaye umeinuliwa. Wewe ni Mungu muweza yote. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, mwenye mamlaka, Mungu mwenye kutawala, kumiliki vyote. Asante Mungu kwa neema yako. Asante kwa upendo wako mkuu, Mungu uishiye milele. Asante kwa sababu ya amani tuliyo nayo ndani yako Kristo Yesu. Tunalisujudu jina lako takatifu na kukualika katika ibada hii tunapoabudu, tunapokuinua na tunaponenewa nawe, na kwamba Mungu wetu utatukuka, utapokea sifa ukiwa katika kiti chako cha enzi, kwa maana unastahili. Kuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Umetukuka, ewe Mungu, umetukuka, ewe Mungu wetu Yesu, ewe Mungu umetukuka.
Oh yes.
Jesus. Asante Yesu, twakuabudu, twakuinua Mfalme.
Mungu Baba wetu wa mbinguni, twasema ni asanti kwa sababu ya siku njema ambayo umetupa. Baba, asubuhi njema ambayo umetuamsha katika uhai, afya, na ukaweza pia kutuleta katika nyumba lako Mungu, tukaweze kukuabudu. Ni asante, pokea sifa na utukufu Mfalme mwema. Asubuhi njema ya leo Mungu, tunanyenyekea miguuni mwako tukiomba kwamba utatuinua na utatubariki. Baba, tukitubu makosa yetu, Baba, tukitubu ili ukaweze kuturehemu, tukitubu Mungu Baba ukaweze kututakaza, na tunapoendelea na ibada hii Mungu tukaweze kuhisi uwepo wako na baraka zako Mfalme mwema. Asante kwa sababu ya kanisa hili, kanisa la AIC Kenya. Mungu Baba, tuwaweka mikononi mwako, ukazidi kutuinua na kutubariki, ukitembea Mungu Baba katika washirika wote ulimwengu huu Mungu wote, na Mungu Baba haswa tukiomba kwa sababu ya kanisa letu la AIC Shabab. Mungu Baba ukatuinue ukatubariki. Baba, twasema ni asanti kwa kuwa Mungu Baba umetupa kibali mbele zako tukaweze kukuabudu. Baba, tunanyenyekea miguuni mwako tukiomba kwa sababu ya washiriki wote Baba, popote walipo nyumbani, wote ambao Mungu Baba watatusikiza kutoka katika chumba chako hapa. Baba wetu, ukawafikie na baraka zako, ukawainue, ukawabariki, na Mungu Baba siku ya leo wakaweze kukiri kwamba hakika wamekutana na uwepo wako. Ni asante kwa sababu Mungu Baba utawabariki na utawafikia hata kwa neno lako Mungu utaweza kuwafikia na kuwatenda mema, ukiwabariki Baba wetu, ukiwafunza na Mungu Baba ukiwaelekeza kadiri ya mapenzi yako. Tunaomba kwa sababu ya wale ambao Mungu Baba wako manyumbani na mahospitalini hawasikii vyema. Baba, wakumbuke asubuhi ya leo, ukawafikia na mkono wako wa uponyaji na ukawape kuremeka kutoka kwa vitanda zao za maumivu. Inua watu wako Mungu, ili Mungu Baba wakaweze kusifu jina lako na kusema hakika Baba wetu umetenda katika miili yao. Wainue na wabariki Mfalme mwema. Nyoosha mkono wako Mungu upitao nguvu zote, na Mungu Baba ukaweze kuponya watu wako. Asante kwa sababu Mungu Baba pia umetupa hata kibali ya kuweza kufikia watu wako Mungu Baba kupitia katika neno lako, hata katika mitandao. Baba wetu tunasema ni asante. Tunasema Mungu Baba neno lako litazidi kuhubiriwa na kuendelea. Ni kwa sababu Mungu Baba uko na mpango mwema kuhusu kila jambo ambalo Mungu Baba latendeka, unajua sababu. Na kwa hivyo Mungu Baba wetu wa mbinguni, tufikie na neno lako na uwepo wako Mungu kakae pamoja nasi. Tunaomba baraka zako, tunaomba uwepo wako nasi Mungu Baba. Baba wetu, nakumbuka wote ambao pia wako masafarini wakielekea sehemu mbalimbali. Baba wetu, wafikie na uwepo wako Mungu Baba. Pia wanaposikiza neno lako Baba, ukaweze kuwapa pia kutii uwepo wako na hata kunyenyekea mbele zako, na ukawainue na ukawabariki Mfalme mwema. Asante kwa sababu Mungu Baba kuna mambo mengi ambayo tunaweka mbele zako na umetutendea Mungu, umetujibu, na Mungu Baba tuzidi kulinua jina lako. Wenzetu ambao Mungu Baba wamewacha na watu wao, wapendwa wao, na wakakuja kuwa pamoja nawe Mfalme mwema. Tunaomba kwamba Mungu ukazidi kuwarehemeshea neema yako Mungu Baba, ukiwashawishi Mungu kuwa na utulivu, na kwa sababu ni mpango wako Mungu, tukaweze pia Mungu kukubali mapenzi yako Mungu wetu wa mbinguni. Waongoze, wabariki, na endelea kutubariki sisi wote kama kanisa. Twaliinua jina lako, twalisifu Mungu, maana hakuna mtu Mungu mwingine ila wewe Baba wetu. Wewe ndiye Mungu uishie, Mungu ambaye Mungu ni wa baraka zote. Na kwa hivyo Mfalme, tenda pamoja nasi na utubariki. Tunaomba kwa sababu ya neno lako ambalo Mungu Baba litaibuliwa hapa na mnenaji wa siku ya leo Reverend Kitul. Baba wetu, endelea kumwandaa, endelea kumtenda mema. Roho wako Mtakatifu akazidi kumshawishi na kumpa neno ambalo Mungu Baba litaweza kufikia watu wako. Tubariki, tuongoze Mungu. Asante Mungu Baba, tulianza vyema na wewe Mungu, endelea kuwa nasi, endelea kutubariki hadi tutakapofika mwisho Mungu, tuzidi kuliinua jina lako na kulisifu. Sasa Mungu Baba, tunaomba kwa yote ambayo Mungu Baba tumeleta kwako, ututimizie mapenzi yako yalivyo. Yale Mungu hatujaomba kwako Mungu, unajua ni ya msaada kwetu Baba.
Tubarikie na tukaweze kuona uwepo wako na baraka zako. Tubariki na utuongoze Mungu. Tunaomba tukiamini na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Asante, asante.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako na uje, mapenzi yako yatendeke juu ya nchi
hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kutosha, utusamehe makosa yetu kama nasi tunasamehe wanaotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amina.
Amen. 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 Asante, asante.
Tunashukuru
Basi
Asante kwa nafasi hiyo. Popote mlipo, penda mjiunge pamoja nasi tunapomwabudu Bwana na wimbo Nina Haja Nawe. Zaburi 86 mstari wa kwanza, Biblia inasema, Ee Bwana, utege sikio lako unijibu, maana mimi ni maskini na mhitaji. Sisi wote ni wahitaji wa uguzo wake Kristo Yesu, wa neema yake katika maisha yetu, ya uponyaji ya maisha yetu, na neno lake lenye nguvu na uweza wa kutuendesha katika maisha ya wokovu. Kwa hivyo tunapokiri pamoja kwamba tuna haja naye, atuwezeshe kila saa, kwa maana tunamjia yeye. Nina haja nawe, kila saa,
Asanteni sana, asanteni sana kikundi cha sifa na ibada. Bwana wabariki na watende mema kwa kazi nzuri. Karibuni tena kwa ibada yetu ya pili. Wale mnaotutazama pale nyumbani ama pahali popote pale ulipo, tupate somo letu la siku ya leo katika kitabu cha Waibrania, mlango ni wa 5 kuanzia mstari wa 11. Tuendelee, tuingie Waibrania mlango wa 6 mstari wa kwanza hadi 20. Kitabu ni cha Waibrania mlango ni wa 5 mstari ni wa 11. Tutaendelea na mlango wa 6 1 hadi 20. Nitaanza Waibrania 5 mstari wa 11, ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake, na ni shida kuyaeleza kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia. Kwa maana iwapasapo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu. Nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima, ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoeshwa kupambanua mema na mabaya. Mlango wa 6. Kwa sababu hiyo, tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo, tukaze mwendo ili tuufikilie utimilifu. Tusiweke msingi tena na kuzitubia kazi zisizo na uhai, na wakuwa na imani kwa Mungu, na wa mafundisho ya mabatizo na kuwekea mikono na kufufuliwa wafu, na hukumu ya milele. Na hayo tutafanya Mungu akitujalia. Kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu na kulionja neno zuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo, wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu. Kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kumfedhehi kwa dhahiri. Maana nchi inayoinywa mvua inayoinyeshea mara kwa mara na kuzaa mboga zenye manufaa kwa hao ambao kwa ajili yao yalimwa, ushiriki baraka zitokazo kwa Mungu, mbali ikitoa miiba na magugu hukataliwa na kuwa karibu na laana, ambao mwisho wake ni kuteketezwa. 9. Lakini wapenzi, ijapokuwa twanena hayo, katika habari zenu tumesadiki mambo yaliyo mazuri zaidi na yaliyo na wokovu. Maana Mungu si dhalimu hata aisahau kazi yenu na pendo lile mulilodhihirisha kwa jina lake, kwa kuwa mumewahudumia watakatifu na hata hivi sasa mngali mkiwahudumia. Nasi twataka sana kila mmoja wenu aidhihirishe bidii ile ile kwa utimilifu na matumaini hata mwisho, ili msiwe wavivu, mbali mukawe wafuasi wa hao waziridhio ahadi kwa imani na uvumilivu.
Kwa maana Mungu alipompa Ibrahimu ahadi, kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe wa kumwapa, aliapa kwa nafsi yake akasema, hakika yangu kubariki nitakubariki, na kuongeza nitakuongeza. Na hivyo kwa kuvumilia akaipata ile ahadi. 16. Maana wanadamu huapa kwa yeye aliye mkuu kuliko wao, na kwao ukomo wa mashindano yote ya maneno ni kiapo. Kwa kuyathibitisha katika neno hilo, Mungu akitaka kuwaonyesha zaidi sana waridhio ile ahadi, jinsi mashauri yake yasivyoweza kubadilika, alitia kiapo katikati, ili kwa vitu viwili visivyoweza kubadilika, ambavyo katika hivyo Mungu hawezi kusema uongo, tupate faraja iliyo imara sisi tuliokimbilia kuyashika matumaini yale yawekwayo mbele yetu. 19. Tulio nayo kama nanga na roho yenye salama, yenye nguvu, yaingiayo hata mle mlimo ndani ya pazia. 20. Alimuingia Yesu kwa ajili yetu, mtangulizi wetu, amekuwa kuhani mkuu hata milele kwa mfano wa Melkizedeki. Bwana wabariki. Nitamkaribisha mnenaji wetu wa siku ya leo ambaye ni Reverend Kitul atuletee ujumbe ambao Bwana ameweka ndani yake na tutabarikiwa pamoja. Asanteni.
Asante na shukuru Mungu hata nami kwa nafasi ambaye amepeana ili nipate kunena neno lake. Tulipokuwa tukiimba, na asante kiongozi Elda kwa kusoma neno, nimeshukuru, ilikuwa refu, ingawa hatutaingia kifungu kwa kifungu, tutafanya ile kujumlisha. Wakati tulikuwa naimba wimbo tuliimba pole ni ya mwisho ni Nina Haja Nawe. Hiyo wimbo naona inaenda na hali hii ambayo tuko nayo ya COVID-19 na zaidi inaendanga na haja ya Wakristo wakati huu. Na kama tungekuwa na spiritometer ama ile ya kupima joto, kuna ile tunapima joto ile ukienda kwa supermarket wapi, kama tungekuwa na moja ya kupima level yako ya kiroho, sijui ungekuwa upande gani. Labda ingesoma kusema tangu ulipookoka miaka 20 iliyopita imekaa at the level ya a baby Christian, huja ingia hata level ya kusoma neno kwa mbele ya kanisa. So siku ya leo kichwa ya maandishi ambayo itatuongoza kwa vifungu ambayo tuko nayo, kwa sababu ni vifungu ni mingi, tutaanzia mlango wa 5 mstari wa 12, 11 na kwenda mpaka kumaliza mlango wa 6. Tunachukua hapa na pale. Ni the topic ni spiritual stagnation. Spiritual stagnation. Nilipouliza jaribu kufanya tafsiri kwa angalia stagnation ni nini, inaandika mavilio, yani hali ya Mkristo kwa hali ya kiroho. Swali ambayo nataka kuuliza kabla hatujaona video, kuna video nataka tuangalie. Je, sisi tangu tupate uhuru kwa nchi hii ya Kenya, we are now almost 50, we are above 50 something years. Lakini injili iliingia way back, kama African Inland Church iliingia 1895. Wamishonari wengi waliingia Right at that end of 18th century. So by 1900 Injili ilikuwa inaenea. So Injili imekaa kwa Africa, Kenya for the last almost 100 plus. So tunataka kuangalia siku ya leo kutumia hii kanisa ama kutumia hawa Kristo wa Ibrania ambayo neno inanena juu yao, mwandishi aliandikia hawa wa Ibrania. Kabla ya kuongozwa kwa jambo hilo, tuone wakati wetu. Now we have been Christians for the last 100 years. Hata tunaambiwa statistics inasema Kenya ni 80% Christian. Je, tuone kuna clip moja, kuna mwimbaji wa Injili yule anaeneza Injili kupitia uimbaji.
Ingine nakuja inaitwa extraordinary ya kufanya hiyo maneno. Mungu anatuma malaika yake, unaona ile vitu unafanya fanya mpaka wewe unastuka, hii ataanguka, hii.
Tinde nainwe mochenchie, tiga Nyasaye agokune, erinde naye ochenchie.
Kulingana naye, anadai kuwa anachochewa na imani yake.
Huyu
Hiyo nguvu ingine nakuja inaitwa
mwimbaji wa Injili anaeneza Injili, anasema kuna nguvu nyingine ikiingia, ama hiyo nguvu ikiingia kwake, wakati anaimba atafanya miujiza, anapanda juu ya miti, anabingirika kwa matope, mambo hayo. Nilikuwa naangalia mara ya kwanza nikajiuliza, ama ni mimi nimerudi nyuma kwa Injili, ama mimi sielewi vile Injili inapaswa kupelekwa. Ninakumbushwa wakati Paulo alipoenda kwa stadi moja, akaona imejaa miungu, na akaangalia vile ataingilia ndani watu ambayo wamekomaa kwa miungu zao. Akasema, nimeona ninyi ni wamejawa na kiroho kiasi ambayo kwa kweli hata mumeandika mahali mmoja, hiyo ni sehemu ya Mungu. Kama kuna Mungu ambaye hatutaki kusahau, the unknown God. So akatumia hiyo nafasi kusema, nimekuja kuhubiria ninyi juu ya huyu unknown God who is Jesus. So nikaona huyu alitumia nafasi ya level. So je, labda huyu ya mwimbaji ameangalia hali ya kiroho yetu ya kwamba tuko kwa hali hiyo. So spiritual stagnation. Is it possible for a Christian to enter into spiritual stagnation? Je, inawezekana Mkristo aokoke leo na akae miaka na miaka kwa fahamu hiyo ambayo alielewa tu ya kwamba anahitaji kutubu, nahitaji kualika Kristo kwa moyo wangu, na hapo ndio hali yake, na anajua hiyo tu peke yake. Hebu tuende Waebrania basi mlango wa 5 mstari wa 11. Tunayo mengi ya kusema juu ya jambo hili. Jambo hili ni gani? Jambo hili ni ya kwamba huyu mwandishi alikuwa anaendelea kufunza juu ya mkohani mkuu Kristo, ambayo ni zaidi ya mkohani mkuu Kristo, ambayo ni walaini wa Melkisedek. Na akasema ningeendelea kueleza zaidi juu ya jambo hili, lakini sitaweza. Jambo gani limetokea? Spiritual stagnation. Lakini ni vigumu kuwaelezeni kwa sababu ninyi si wepesi wa kuelewa. I will not, he said, try the best I can to explain to you. In fact, he says, I will stop. Nitasimama hapa, sitaendelea kufunza kuhusu Melkisedeki, nitawacha hiyo. Na aliacha hiyo. Utakuta sasa kwa mlango wa 7 ndio anakuja kueleza juu ya Melkisedeki, kwa sababu hali ya kiroho ya wale Waebrania ndio wako ni changa sana kwa kiroho, that they will not be able to understand these deeper truths of Melchizedek. Nakumbushwa naposoma katika Mahubiri, the book of Ecclesiastes, mlango wa 10 mstari wa 10, nguvu nyingine zaidi zahitajikana kwa mtumiaji shoka butu, Lilisonolewa. In other words, yule ambaye anatumia shoka ambayo haijanolewa atatumia nguvu zaidi. Basi hapo hawa Kristo vile vile, we are being told that this is what the author was saying. I cannot teach you kwa sababu ni kama nitafanya kazi ya kutumia shoka ambayo haijanolewa, nitafanya kazi kubwa. Basi wacha niache mafunzo ya Melchizedek na tuone mahali shida iko kwanza. You are not quick, you are dull to understand. It's like an axe that is dull. At times we blame God for not coming through our situations. Na kumbe ni vile ni hali yetu ya kiroho ambayo hatuelewi. Ni vile ni kama tunatumia shoka ambayo haijanolewa. Yet the problem is not about God, the problem is your spiritual level of understanding. Where are you in your spiritual level? Kwa hali yako ya kiroho uko wapi? You are stuck in probably one verse. Ile tu unajua ni Jeremiah 33 verse 3 ama John 3:16 peke yake. You don't show any concern. Huonyeshi haja ya ama tamaa ya neno. Na kwa mambo yote anapoingilia sasa, kitu ya kwanza kama ni mtu ni mgonjwa, kitu ya kwanza labda wakati mwingine uko jioni jioni ni kwenda kwa wale wana uwezo wakanga, wale wana uwezo wa kutibu. Kama vile wakati familia yetu hawakuwa Wakristo, tulikuwa najua tu shida ikitokea, wale wana uwezo wa kutuambia shida ni nini ni wakanga, wakati tulikuwa bado kuokoka. Basi mwandishi wa Ibrania akaambia hawa, siwezi kuendelea kupatia ninyi deeper truths because why you are slow to learn, you are spiritually mature. Angalia verse 12. Kwa wakati huu ninyi mngalipaswa kuwa walimu tayari, mungekuwa mmefika level ya walimu, lakini hamjafika hapo. Nini inaonyesha ya kwamba hamjafika level ya kuwa walimu? Lakini mnahitaji bado mtu wa kukuwafundisheni mafundisho wa mwanzo juu ya neno la Mungu. Mnahitaji, ukiangalia sasa hiyo mstari 12 mpaka 14, kwa sababu sitaingia moja kwa moja, anaambiwa mahali mko sahi kiroho, muko hali ya wakati mlipelekwa kwa catechumen, wakati mlikuwa mnajiandaa kubatizwa, mlifunzwa ya kwamba mtenda dhambi ni nani, anahitaji kufanya nini ili muingiane na Kristo, anahitaji nini? Kutubu. Na atatubu namna gani? Anaambiwa omba badala ya mimi, pray after me. Muko kwa hiyo level ya a spiritual infant. Ndio naambiwa baada ya miaka 30 na kwenda mbele, mungekuwa tayari mumeenda mbele, mumekuwa walimu. Na kuna rafiki yangu mahali tulikuwa naongea juzi, nikaambia, je, wakati Paulo aliambia Wagalatia, nani ameroka ninyi? Unafikiria nini juu ya hiyo fungu ama hiyo mtamshi ya Paulo? Huyo rafiki yangu akafanya comparison na Ibrania hii, akasema labda hawa Waibrania ama Wagalatia mlango wa 3 walikosa walimu. Labda makosa ni ya walimu, labda makosa si hawa kupaki kwa hiyo level ya kutokuwa kiroho, labda hiyo ndio shida. Lakini nimekuta kuna shida nyingine. Shida lingine ambalo tuko nayo ni hawa ni watu Kristo alipofufuka na injili ikaendelea, ni watu walipata injili. Tunaposoma kwa hiyo injili, kwa sababu injili iliandikwa miaka kadha baadaye, wakati wa AD 64 walipitia masito. Hapo ndio labda mahali walianza kwenda chini, walianza kuacha injili kwa sababu hawataki kutambulishwa na Wakristo wengine. Hebu tuende katika mlango huo na nitasoma kwa Kiingereza iwe rahisi. Waebrania 10, mlango wa 32, 10 mlango wa 32 mpaka 36. Wakati walikuwa wanapitia mateso, mstari wa 32. Remember those early days What are these early days? Hizo siku za mwanzo ni gani? Ni wakati walikuwa wanapitia hali ya mateso, wakati wakina Emperor Nero walikuwa wanatesa Wakristo. After you had received the light, wakati mulikuwa mmepata injili, mmejua hali ya Kristo, when you endured in your great conflict, full suffering, mulipitia mateso. Mstari wa 33, sometimes you were publicly exposed to insult and persecution, hata mkawekwa kwa parade kule nje, ili sasa mkateswa muwe sasa mafunzo kwa wengine, na ninyi mkavumilia hiyo mateso. And other times you stood side by side with those who were being treated wrongly also. Verses 34, you suffered along with those in prison. Wale walikuwa wamewekwa tayari kule kwa cell, ninyi muli pitia mateso pamoja. Fungu hili linanikumbusha Petro wakati alipowekwa gerezani, kesho iwe ndio siku ambayo ange sasa katwa shingo. Wakristo waliomba, walikuwa pamoja na yeye. Na vile vile mstari wa 34, wakati mali yao ilichukuliwa, your property was confiscated, na ninyi jambo hilo hamukufika mahali ambayo mlionyesha ghadhabu. Instead you joyfully received that, accepted that, the confiscation of your property. Yaani mulitulia. Kwa nini? Kwa sababu you continue because you knew that in yourselves you had a better life. You had, God has given you better gifts ahead of you, that is in your everlasting life. You have a lasting possession. So mwandishi basi akatia moyo, aka encourage, so don't throw away your confidence. Sasa mkikaa as ni watu ambayo bado ninyi ni wachanga kwa kiroho, bado ni kama mtatupa sasa ile msimamo mlio nayo. Hebu turudi kwa mahali tulikuwa na ubiri kupitia nayo, mlango wa 6 mstari wa 10 mpaka 12. Tunaambiwa ya kwamba they were encouraged to remember to put, they were encouraged and reminded of their efforts. Hebu nisome mstari wa 10. Mstari wa 10 nasema hivi, Mungu hakosi, sorry, hebu nirudie. Mungu hakosi haki. Yeye hata isahau kazi mlioifanyia hao upendo mlioonyeshwa kwa ajili yake katika huduma mnayowapa sasa watu wake. God is not a liar. God cannot forget what he has promised. Mungu hawezi kusahau ahadi zake ambaye alisema yeye atabariki. Wakati unatoa huduma kwa kazi ya Bwana, neno hili kwa mstari dunia hii. Hebu mimi na wewe tuangazie nyuma kidogo kabla hatujaenda mbele. Wanakumbushwa ya kwamba ile kazi ya kutembelea na visitation, kazi ambayo mnatoa maneno ya kutia moyo, words of encouragement for those who are distressed, ile kazi ambayo unatumia pesa yako kusaidia wengine, they are being reminded of that work. Mlisimama na wale wako kwa prison, mali yenu ilichukuliwa kwa sababu ninyi ni Wakristo na mliendelea kusimama. Wanaambiwa sasa msifike mahali ambayo hali yenu ya kiroho ambayo hamuendelee kukua isiwe ndio sababu sasa ambayo mnarudi nyuma. Na vile vile wakakumbushwa, fuatieni, chukue mfano ya wale ambao walikuwa mbele yenu. Ukisoma Waebrania ya 12, wale, hebu nisome kwa Kiingereza, they need to follow the example of those who by faith and patience have already received inheritance of the kingdom of God. Hii inatupeleka katika Waebrania 12, ambayo tuko na list ya wale mashujaa wa kiroho ambayo tunaambia fuateni mfano zao, follow their examples. But ile itafanya ninyi hamwezi kufuata ni hali yenu ya kiroho, mko wapi sasa? Mlango wa 6 mstari wa 13 mpaka 20 ambayo sitaenda verse kwa verse, lakini mistari hizo 13 mpaka 20 inakumbusha ahadi za Mwenyezi Mungu, faithfulness of God. God is faithful. Na neno inatumia mfano wa Ibrahimu. Ibrahimu, ona vile Mungu aliahidi, Na yeye alivumilia, na basi ahadi za Bwana ikatimilika. Isaki ndio huyo, akawa sasa baba ya mataifa, is a father of all nations. Aliahidiwa yeye apewe sasa kule Kanani. Na vile vile watu wake walienda Kanani. Yes, anakumbushwa wafuate, na inaendelea kueleza zaidi kwa hiyo mistari 13 mpaka 22 kuonyesha vile Mungu ni mwaminifu. Shida ni upande wetu. Kabla sijaendelea kidogo kwa mistari zingine, kabla sijarudi katika mistari wa 4 na mpaka 9, nataka tuone kuna video. Nimesema hawa Wakristo wa Ibrania wanaambiwa shida yenu ni badala ya kuwa walimu wakati huu, bado mnahitaji hali ya kuwa kwa maziwa. Hebu tuone video.
Of the church will just give you the answer you're looking for.
Hello.
Hello, Pastor.
Praise the living God.
Yeah. Okay, my name is Nancy.
Yes, Nancy, how can I help you?
I got your number from a friend of mine you've helped.
Oh, what the friend did they tell you?
Okay, let me just ask because after discussing this, I'll come to your church.
Oh,
She told me the name of your church, but I can't remember. Kindly remind me the name of the church.
Breast and Honey Harvest Church.
Breast and Honey.
Yeah, Breast and Honey Harvest. You know the spirit lies in the breast of a lady.
Mm.
For you, you can grow. The more you drink, the more you suck the breast, the more you get the fulfilling of the Lord.
Okay. So, Pastor, the name of your church is Breast and Honey Harvest Fellowship International.
Exactly, madam.
Okay. So I have a problem, and I really wanted you to pray for me or tell me the way forward.
Yeah.
I was looking for spiritual guidance.
Oh my God.
Yes.
Let us go ahead, madam.
Okay, I have an issue. I've not been married for a long time, and every time I get connected to a man, the man will have to maybe cut off the relationship when it's just about time.
Mm-hmm. Oh, the Spirit of the Lord is telling me that there is a big problem in your heart.
Mm.
Madam,
Yes.
all time you go anywhere, you look for men, men keep on rejecting you.
I don't look for men. I start dating, and when we date, we prepare for the wedding.
That's what I'm trying to say.
Okay.
When you date men, they reject you.
Yes.
Have the spirit of rejection in your heart.
Okay, so how are you going to help me?
So what you should come and do, you should try and meet me in my office, and then we suck out that spirit of rejection from your breast and or from your heart. Praise the living God.
Okay, you said we remove the what? The spirit of rejection from my breast,
The spirit of rejection from your heart. From your heart.
from my heart.
Yeah.
Okay, so when is prayer day?
Prayer day is every Thursday at 4 p.m. at the Tabernacle altar.
Mm-hmm.
Yeah.
Okay, do I need to carry anything or what will...
Don't carry anything.
Mm.
Just come the way you are and with a little bit of offering, because you know the dwelling place of the Lord is always being made to be full.
Okay, but the friend who gave me your number told me that when I'm coming for these prayers, I should not put on my bra.
Of course, yes, that's why the church is called people like you who have the spirit of rejection. You're going to sack off those problems. Eh?
How are you sucking it? Are you using my breast to suck off the rejection?
The church's name speaks more about it. Eh?
Okay, the church name speaks about it. That's Breast and Honey Harvest Jew Fellowship International. Eh? So I want to get one.
Yeah.
Why should I come without my bra?
So that we can suck off the spirit of rejection. And you know the spirit of rejection dwells more so in the breast.
So who is sucking my breast here?
Madam. Oh, the pastor does everything. You come for spiritual guidance. I give you whatever you want.
So you're the one who will suck my breast, huh?
Exactly.
For how long?
I make I tell you, you just come and then you're going to see how it is going to be.
Okay, is there any place in the Bible that people are told to suck breast?
Don't refer to the Bible. You just come and then we do this thing, we finish.
No, I'm wondering because all the churches have been going.
No, stop. Wait a minute. You have called to ask. So you just do this. So if you're not comfortable with it, just let it go, because right about now,
No. I just wanted to know. I just wanted to know. I didn't even get your name. Your pastor who?
Pastor Chijioke.
Eh?
Chijioke.
Chijioke.
Yeah.
Pastor Chijioke.
Yes.
From a Breast and Honey Harvest Fellowship International.
Yeah.
So on Thursday, tomorrow I come at 4.
Yeah.
You will cast out the rejection spirit through sucking my breast.
Yeah.
So you've been doing that. I understand that your church has only ladies, eh?
Exactly.
Why don't you have men who fellowship in your church?
But I said that we leave unto the Lord. Oh, we leave that unto the Lord.
When did you come out from Nigeria?
I came because of the calling of Breast and Honey Fellowship International.
Okay, Pastor, whoever you call yourself, eh? Chijioke.
Man of God, just call me man of God.
My name is Kate Vobik. I'm calling you from Hero Radio.
Hey, whoa.
Yes, my name is Kate Vobik.
Come back.
I'm calling you from Hero Radio. I'm not Nancy. Okay, let's just talk about this, eh?
So, do you think you are going to be the first one
To do what?
to?
To what?
Oh my God.
To what? How dare you call your church Breast and Honey?
No, you just
You only have ladies who fellowship there.
no, just do this, madam. You
Wait a minute, eh? Your church, the ladies who come there, they come without bras.
make I tell you something. You're not the first one to threaten me. You're not the first one.
I'm not threatening you. I'm not even threatening you.
You're not the first one to threaten me, and I'm not going to stand here and listen to your nonsense.
Why are you deceiving people? No. Just wait, eh?
I'm not going to listen to your nonsense.
Just wait, Pastor. You call yourself Pastor Chijioke, eh?
No, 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 not.
I'm asking you, this is in public domain. Iko tu kwa mtandao, kwa YouTube. Kila mtu anaangalia. I'm asking you, what is the state of the church? Siwezi hata kujua hali ya Kikristo ya huyu mhubiri. Na neno moja kubwa hapo ni tuachane na neno. Mwenye kuinterview alipoambia, what does the Bible say? He says, forget about the Bible. Kanisa hili tuache hiyo, fikiria juu yake. That is the state of our church, or that is the state of some Christians currently. Hebu tafakari. Turudi katika neno kwa ajili ya hawa Kristo. Basi mstari wa mlango wa 6 mstari wa kwanza, basi tuache nyuma yale mafundisho ya mwanzo. Mwandishi anaambia kwa sababu ninyi mungekuwa walimu, lakini bado mnahitaji kufunzwa. Basi tuache sasa mafunzo ya Melchizedek na turudi sasa kwa mafunzo, tuende on a higher level. Mstari wa pili, mafundisho juu ya ubatizo na kuwekwa mikono, yani naambiwa yale the foundational teachings of what baptism is, what laying of hands is, what is repentance. Anasema tuache hiyo tu wakati huu, lakini tutarudia. Ukiangalia mstari wa 3, hili tutafanya Mungu akipenda, tutarudi kwa hiyo. Wacha turudi kwa jambo kubwa. Mstari wa 4, maana watu waliokwisha kuangaziwa wakaonja zawadi ya mbinguni, wakashiriki Roho Mtakatifu. Wacha nitumie Kiingereza iwe rahisi. That people is reminding them, telling them that people who have once been enlightened, wamepata Injili, wameonja nguvu za Bwana, uwezo wa Bwana, wameonja vile sasa watu wakiwa kwa kanisa tunatumia vipawa tofauti tofauti. Mungu abariki sisi, mumekuwa ndani yake kwa hiyo kanisa, umeona vile Mungu anaponya watu. You have been there, you have shared the Holy Spirit. Sharing the Holy Spirit, it doesn't mean ya kwamba tunagawanya into two, ni ya kwamba umekuwa katikati ya mahali Roho Mtakatifu anafanya kazi. You have tasted the goodness of the word of God. Injili inapohubiriwa kila Jumapili kwa fellowships, umekuwa huko. Na tena ukiangalia katika, ukienda mbele mistari 7 mpaka 9 hivi, Wanaletewa mfano ya ardhi, ardhi ambayo inapata maji lakini haitoi chakula, haitoi mimea yote. Sorry, hiyo ni mstari wa 8, turudi mstari wa 7 kwanza. Ardhi ambayo huipokea mvua inavyoonyesha mara kwa mara na kuwatosha mimea ya faida kwa mkulima. Yaani kama kuna yule mkulima ambaye shamba yake inapata mvua, hiyo shamba ni ya baraka, inazaa matunda. What they are being told here is, wakati mliokoka, wakati ambayo mlitoa kwa hiyo level ya spiritual babies, mukaingia sasa, mungekuwa munaendelea, wakati huu mungekuwa kama shamba ambayo kila mara mnanyoshewa neno, mnakuwa na fellowship. Hizo fellowships, that word of God that is being preached, challenge, unaangalia kwa television, iko kwa radio, iko kwa social media. Wakati huu ungekuwa mnafuna. Lakini mstari wa 8, ardhi ambayo haitoi, mfano sasa ni ardhi ambayo haitoi, hiyo ardhi haisaidi mtu yoyote, hata mimea ile iko kwa hiyo shamba is worth being burned. So ni kama wanaambiwa, look at yourself, are you then kama shamba ambayo inapata maji na chakula inapandwa lakini haitoi? There is no fruit. And yet the book of John chapter 15, the Bible tells us that Jesus says, I am the vine, you are the branches. If you attach to me, if you are in me, you need to bear fruit. Ni kama naambiwa there is no fruit that wanapeana. Those they fellowship as believers, some, and maybe they were not believers. At this point, siingii level ya ku discuss whether they were born again at all, or those who were born again, they were able to lose salvation. No, at this point, what I'm focusing on is, je, unapookoka, uko wapi kiroho? Are you growing on a daily level? Are you at the level ya the Berean Church? Ambayo the Berean Church, baada ya mahubiri kama hii, amesisikia mahubiri kwa radio, amesikia mahubiri kwa YouTube na nini, they sit down and search the scriptures. They do not have social distancing, of course, but they would sit. Even when we have the social distancing, we thank God with the technology we have. With the technology, kuna Zoom, we can be together. Sahi, as we preach, you are receiving the word, you can still search to see what this preacher is saying. So those who have tested have been in that fellowship. They are in home visitations. They have been encouraged by the teaching. Are they then like the Galatian church ambayo mnaambiwa nani aliroga ninyi? Who bewitched you? You started very well, but then you have declined. Ama wale vile vile, not only the Galatian church, hata wa Corinth, kanisa wa Corinth katika mlango wa 3. Kwa Galatian church ni mlango wa 3, Corinth church ni mlango wa 3. Wa Corinth vile vile Paulo anasema siwezi kuongelesha ninyi kama Wakristo, nitaongelesha ninyi kama watu wa dunia. Why? Because what is happening in your church, kuna mtu ambayo yeye analala na stepmother. That type of sin, he says, I'm giving it to Satan. It's not supposed to be within your congregation. Look at the level at that point. You and me, where are you? I want to reach a point of concluding because today I wanted to use examples for you to look at the spiritual life that you and I have. I have an example, illustration, or rather an example of somebody. I'm renaming him Rhino. A man, I call him Rhino, hiyo si jina yake. He got married after 5 years. Mama yake, mama wa Rhino, akateza bibi yake, bibi ya Rhino. Ndipo Rhino sasa, after 3 years, huyo mama alitoroka na watoto wa Rhino. Baada ya miaka ingine kadha, Rhino akaoa bibi wa pili ambaye tunaita jina Lima, ingawa si jina yake. Na huyu Lima alikuwa amesoma for the last 3 years, anaangalia maisha ya Rhino. Rhino ni mtu mzuri, Rhino ni mtu amejitoa kwa hali ya kanisa. Kama kuna visitation anaenda. Rhino ni very active kwa church. Anako na kazi mzuri. This lady, kumbe she was having an objective. Akaanza kuwa sasa very active kanisani. Mwishowe wakakubaliana na Rhino, wakaoana na wakaendelea.
Baada ya muda fulani, baada ya kupata watoto wawili, huyo mama akaandikia, and especially ingawa sikutaja in the first service, ni wakati Rhino alipoteza job. Huyo mama akasema, who will feed a jobless man? I'm leaving you because after all, all I wanted is to have children, and I thank God. Notice the word she's using, I thank God, that my desire was to get a boy and a girl from you because your children are intelligent. I needed your DNA. And this is somebody inside the church, she looked like spiritually mature. But kumbe the objective at the end of the day was to make sure he gets two children from Rhino. At that end, she says, I have received what I needed and I need to move on. Rhino was bitter. He left church for about 15 years, bitter, a man who looks older than his age, so bitter about God, leave alone the church now, bitter with everybody. He went drinking. Then somebody reminded him, your bitterness will kill you. Already, alikuwa na ulcers. Already the man is stressed. He was told by a good pastor, you need to go repent before God, return to God. Problem is not God. Kijana mwingine ambaye nilitaja kwa first service aliona baba yake akiwa ni pastor kwa rural church, na vile alisumbuka, yeye akalaumu hiyo mateso ya baba yake, alikufa akiwa kwa hali ya mateso. Akasema, Mungu ambaye nitesa baba yake siwezi kuabudu tena. One lady recently tuliongea naye, she was going through divorce. Akaenda kwa pastor yake akaeleza, na she was active in the church. That same day alitolewa. Na sasa nobody would greet her. I would call her, she would not even take my phone. My wife would call, she would not take our phone until nika time tukutane. Ni labda amekuwa mgonjwa au nini. She said, I feel rejected. I regret that I shared my needs with this pastor. The entire church has rejected me. We are still working on that person. What is on the bottom line of all this? Those who have tested the word, they are being together with us and they are not growing. Just like this kanisa ambayo ukiweka hata kwa Kiswahili, wacha tuweke Kiswahili because in English it is breast and honey church. Kwa Kiswahili itasema matiti na asali kanisa. Yaani kanisa ya matiti na asali. Jameni, si ndio hiyo ni aibu sana. Utakuta mtu ambaye amekuwa kwa kiroho mahali, he comes down to that level that now he has no other, hana injili ingine ni kunyonya matiti. It is regrettable. I ask you, the only salvation, because I need to stop there, the only salvation you and I, we need to have, brethren, may we go back to searching the scriptures. Let the scriptures lead us. I don't have time to quote every passage, but remember 2 Timothy chapter 3 verse 16 onwards, we are told the word of God is there to correct us, to rebuke us, and to take us towards righteousness and make us to the level whereby now we are mature. And in the book of Ephesians, vile vile chapter 2, Ephesians, tunaambiwa the spiritual gifts were given, vipawa vya Roho Mtakatifu ilipeanwa so that it can lead the church to mature. And when will it be used? Is it only when you get saved and that is enough? Is it only when you discover and then you stop? No, we have to use it on a daily basis. If you are a singer, ensure you are singing. The word of God grounds the singing. The word of God is the fuel of ya hiyo injili. Your mannerism as you are singing, you are dressed appropriately. Hata maneno yako, hata uchaguzi ya maneno ya injili, indeed it shows a mature person spiritually. Sisi ambayo sasa tunashauri watu counselors, tukienda homes kwa homes, wacha nisimame hapo kusema, where are you? Where am I? Let us check our level. But not just checking our level, let's go back to the word, study the word. The moment we study the word, that is when there will be a difference between a breast and honey type of a church There will be a difference between the man who was bitter and the man who now agrees and the lady who knows that, yes, as Christians, the gospel of the epistles of Peter says, we were not only called to believe in Christ, but we were also called to suffer with him. You know that. And you know you have a reward in heaven. Let's pray. Baba, katika jina la Yesu tunashukuru kwa nafasi ambayo tumekuwa nayo siku ya leo ili tusome neno lako, na tunashukuru hata kwa uwezo wa technology ambayo imetuwezesha Mungu wetu tupeane injili hii kwa wale ambao wako nyumbani, wale wanasafiri kwa barabarani. Mungu wetu, naomba ya kwamba utuwezeshe kila mmoja wetu tusifike level ambayo tunajua sehemu chache kwa Biblia na tunatumia hiyo miaka kwa miaka. Utuwezeshe tupeane nafasi kwa Roho Mtakatifu ili Roho Mtakatifu apate kujenga sisi, Roho Mtakatifu apate kupeleka sisi na kufikisha sisi hali ambayo tunaonyesha tumekomaa kwa kiroho. Asante Mungu wetu, katika jina la Yesu Mwokozi wetu tunaomba. Amen. Amen. God bless you.
Asante, Reverend. Let us appreciate Reverend Kitur. Thank you so much, Reverend. May God bless you for a good and great word of God that you have brought for us today. Ni wakati wa kumtolea Mungu, na kabla ya kumtolea Mungu ningependa nitangaze matangazo machache, na wakati huo naomba Praise and Worship wawe wamefika mahali hapa kwa sababu ya kutupa wimbo tunapotoa sadaka zetu. Announcements ama matangazo. Ibada zetu mbili kila Jumapili ni kuanzia saa 3, hiyo ni ya Kiingereza, na ya pili ni ya Kiswahili kuanzia saa 5. Kwa hivyo tunakumbushwa kwamba every Sunday we tune in to our online service so that tuweze kubarikiwa pamoja na mahubiri ya kila Jumapili. Vile vile ningependa kupongeza kanisa lote kwa kusimama na wenzetu ambao wamepoteza marafiki na jamaa zao. Wiki hii tumekuwa na familia tatu na Mungu amewasaidia, na hakika ningependa kusema kwamba kanisa mbarikiwe sana kwa kuendelea kuwapigia masimu, kuendelea kuwatumia message ya kuwatia nguvu. Kwa hivyo tuendelee hivyo hivyo, na vile vile kwa kutoa, kwa sababu ya kusaidiana na hawa wakati huu ambao wanaendelea kupanga mambo ya kupumzisha wenzao. Kwa hivyo Bwana wabariki na watende mema. Basi tunapoingia upande wa kutoa, kumbuka kwamba paybill yetu ya kanisani AIC Shabab ni 331292. Kwa hivyo weka sadaka yako hapo, toa fungu lako, weka kwa namba hilo, na pia sadaka la shukrani weka kwa namba hilo, na utaweza kubarikiwa pamoja nasi. Na Reverend Thuku atakuwa akiombea sadaka hizo kwa ajili ya kubarikiwa kwa sababu ya kutoa na kusimama na kazi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Bwana wabariki na watende mema. Naomba tutakuwa na nafasi ya kutoa, na naomba tuombe kwa ajili ya sadaka zetu. Tuombe pamoja. Mwenyezi Mungu Baba wetu wa mbinguni, tunasema ni asante sana kwa sababu umetuongoza tangu tulipoanza, tukapata kukusifu, tukapata hata neno lako Mungu, na wakati huu tena tunakuja mbele zako ili tukaweze kutolea sadaka na fungu na hata shukurani. Mungu Baba, zote sipokee katika jina la Yesu. Endelea kutubariki, endelea kutuonekania, na hili kila wakati tunaposikiza neno lako, tunapoabudu Mungu Baba, tukawa na kitu cha kukutolea, na Mungu Baba tubariki.
Tenda wema kwa sababu wewe ni Mungu mwema na maisha yetu. Tuongoze wiki ambayo iko mbele yetu na utubariki Mfalme. Na ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu tumeomba. Amen.
Amina.
Asanteni sana. Bwana wabariki na watende mema. Baada ya praise and worship, Reverend Thuku atakuwa hapa kwa ajili ya kutufungia na maombi. Asanteni sana na muwe na wiki ya baraka na Mungu awatende mema hadi wiki ijayo. Sorry kwa announcements, Friday tutakuwa na online service, maombi ambayo ni ya Friday itakuwa online. Kwa hivyo kuanzia saa 11:30 tafadhali tune in online na utabarikiwa pamoja. Asanteni sana. Bwana wabariki na muwe na siku njema. Amen.
Asante. Tunapoendelea kumwabudu Bwana kwa nafasi ya kutoa zaka zetu, tutamsifu Bwana na tenzi. Nataka nimjue Yesu, nataka nimjue Yesu. Waraka wa Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 14, 18 samani. Waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 18, Biblia inasema ya kwamba na tukakue katika neema na katika ufahamu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na kama tulivyonenewa, tunataka tumjue huyu Yesu zaidi tunaposhiriki na katika neno pamoja naye, anapotufunulia mapenzi yake tuyafahamu na tuyajue, ili tukafanya anayompendeza yeye. Hivyo tuabudu Mungu tunapomwambia kwamba twapenda kumjua zaidi. Nataka nimjue Yesu. Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili, zaidi, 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 nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nataka nione Yesu, nataka nione na nizidi kusikia, na nizidi anenapo kitabuni, anenapo kujidhihirisha kwangu, kujidhihirisha kwangu zaidi, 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 nimfahamu Yesu, nifahamu Yesu, nijue, nijue pendo la na wokovu, wokovu wake kamili. Nataka tena zaidi, daima kupambanua. Nataka tena zaidi, daima kupamba mapenzi yake nifanye, mapenzi yake nifanye, yale yanayompendeza zaidi, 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 nimfahamu, nifahamu Yetu zaidi, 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 nimfahamu Yesu, fahamu Yesu, nijue upendo, nijue pendo lake, wokovu, wokovu wake kamili, zaidi, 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 nimfahamu, fahamu Yesu, nijue upendo lake, nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
Lake na wake. Asanteni sana washiriki wetu na pia watazamaji wetu kwa kuweza kushiriki nasi katika ibada yetu ya Kiswahili. Pia tunashukuru uongozi wa kanisa, asanti kwa elders wetu tulio nao, asanti kwa wachungaji, asanti kwa praise and worship team, asanti kwa media team kwa sababu ya kuona ya kwamba tumeweza kuwafikia washiriki wetu na pia watazamaji wetu mahali popote pale walipo ulimwenguni mote. Kwa hivyo Bwana wabariki, aendelee kuwapa nguvu. Na kwa hivyo tuendelee, na ninajua Mungu wetu atazidi kutuongoza. Asanti mchungaji kasisi Reverend Kitur kwa siku ya leo, asanti kwa ujumbe. Na basi tuendelee kukomaa katika neno. Tulisome neno, tulitafune hilo neno, na tuweze na hata kusimama kama neno linavyosema. Na hakuna mahali pengine kama vile tumeweza kukumbushwa tuweza pata ukweli. Ukweli uko katika neno. Tumerejelea somo letu la kitabu chetu cha Waibrania, Exploring Word, kama pastoral team hapa AIC Shabab. Na kwa hivyo kwa muda tutakaoendelea tutakuwa tukisikia ujumbe zetu nyingi zikitoka katika kitabu hicho cha Waibrania, na ninajua ya kwamba tutabarikiwa. Kwa hivyo Bwana awabariki na kuwalinda. Bwana awaangazie nuru ya uso wake na kuwapa amani. Bwana awainulie uso wake na kuwafadhili. Kwa hivyo Bwana awe nanyi, aendelee kuongoza kadri ya mapenzi yake alivyo. Basi tuombeni pamoja. Baba wetu wa mbinguni, twanyenyekea miguuni pako. Baba wa mbinguni, asanti kwa ibada yetu ya Kiswahili. Asanti kwa sababu ya mtumishi wako kumtumia kama ulivyokusudia. Asanti kwa neno hilo, asanti kwa praise and worship team, asanti kwa media group. Asante Baba wa rehema pia kwa uongozi wa kanisa. Baba wa rehema, asanti kwa umoja huo. Tunaomba kwa ajili ya washiriki wetu mahali walipo na kuwabarikisha katika jina la Yesu Kristo. Watembelee sasa Mungu wetu na kuendelea kuwainua na kuwa Mungu wao kila wakati. Asanti kwa saka Baba wa rehema zimetolewa. Baba wa mbinguni, nazibarikisha katika jina la Yesu Kristo na kuwaombea ukaendelee kubariki kazi ya mikono yao, ukaendelee kuwa pamoja nao. Asante pia kwa wakati huu Mungu wetu. Tunaomba kwa ajili ya washiriki wetu mahali popote pale walipo. Baba wa rehema, tukiombea wale ambaye ni wana biashara, biashara hizo kuziombea zikaendelee kunawili vyema, zikaendelee Baba wa mbinguni, Mungu wa rehema, wakaone mabadiliko hata kazi ya mikono yao. Tuomba kwa ajili ya wale ambao ni wakulima, Baba wa rehema, na wafugaji, wakumbuke sasa, bariki kazi ya mikono yao. Linda Baba wa rehema uliowapa na mabaya yote, Mungu ishie milele. Pia twaomba kwa wale wameajiriwa kazini, Mungu wetu, mahali tofauti tofauti, tunaombea kibali chako katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuwabariki Mungu wa rehema, endelea kuwa nao, endelea kuwainua, endelea kuwapa nguvu, endelea kusimama nao. Tuwaombea watoto wetu tulio nao wako manyumbani, Baba wa rehema, wakati huu tunaombea katika jina la Yesu Kristo, ukawalinda na mabaya yote. Baba wa rehema, ukaendelee kuwa pamoja nao kama mapenzi yako yalivyo. Tuombea jamii ambazo Baba wa rehema zimepitia ungumu kwa wiki hii.
Baba wa rehema, tukiombea jamii ya kina Dorin Cherono, Baba wa rehema, endelea kuwa pamoja nao, endelea kuwaongoza. Tukiombea jamii ya dada yetu Jacinta Mwangi, Baba wa rehema, nao endelea kuwa pamoja nao, endelea kuwaongoza. Tukiombea jamii ya Vice Chairman wetu, Baba wa rehema, Benjamin Sila, Baba wa rehema, jamii hizo endelea kusimama nazo, endelea kuwapa nguvu, endelea kuwafariji. Wewe ni Mungu wa faraja zote, watembelee kwa njia ya kipekee na usimame pamoja nao. Ni asanti Baba wa rehema kwa ibada yetu ya siku ya leo, na Baba wa rehema, tuomba baraka zako zikaenende pamoja nasi, na ni katika jina la Yesu tuomba tukiamini, amina. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sasa na hata milele. Amina. Kwa hivyo mbarikiwe, muwe na baraka za Bwana.